Hata ndugu zetu wanaopoteza maisha wengi huwa wanaanza na hivi vipengele hivi: kujitenga, haonekani kwenye vikao, anakuja ofisini amechelewa, unasikia tu hayupo kwenye magrupu ya WhatsApp, wana left ya ofisi. Sisemi kwamba unaweza kuwa kwenye magrupu yote, lakini zile social networks ambazo ni important for your work, for your social life, zikiwa hazipo au umejitoa, sisi huwa tunahesabu ni social tunaziita ni social withdrawal, kujitoa. Sasa sababu zinazopelekeaga miongoni mwake ni magonjwa ya akili kama sonona. Kwa hiyo jamani, afya ya akili ndio hiyo, ina vipengele vikubwa vinne. Ni hali ya usawa ambayo mtu hujitambua na kusimama kwenye nafasi yake, kuhimili changamoto za maisha kila siku, kuweza kufanya kazi na kuhusiana vizuri na jamii. Sasa hivi vyote vinaweza vikawa viwili, vinaweza vikawa sawa, kimoja ikawa na shida, ndo tunapata neno mental health challenges. Fikra kwanza, kinafuata feelings au hisia, baadaye kinachokuja kutokea ni tabia. Output ya thoughts ni emotions. Plus emotions you get a certain behavior. Then zile tabia sisi tutaziona kazini. Kwa mfano, kuja kazini late. Kwa mfano, kuja kazini umelewa. Those are the outcomes of a certain thoughts and a certain emotions, those may create your behavior. Kwa mimi mtaalam nikiona hivyo najua something is wrong somewhere. Na ndivyo ambavyo maisha yapo siku zote. Sasa tukishaona hivyo, tukishajua jinsi ambavyo mambo yameungana kiasi hicho, ndo tunakuja duniani tunakuta kumbe takwimu kwamba mtu mmoja kati ya wanne wanapitia changamoto ya afya ya akili. Sio ugonjwa wa akili, changamoto ya nini? Maana yake nyinyi jihesabuni tu wanne, alafu mnichagulie hapo mmoja. Yani nyewe mkianzia hapa na kuweka hapa hivi, mkienda hivi. Inasemekana kuna mmoja. Sasa mimi sijui ni nani, lakini takwimu zinachokisema ni kwamba 1 in 4. Sasa this is 25% jamani. Yes, wataalamu wa mahesabu, najua kuna maengineer humu ndani. Asilimia 25 ni probability kubwa sana. Inaweza ikawa ni wewe, inaweza ikawa ni mkeo, inaweza ikawa ni mtoto, ikawa ni mfanyakazi mwenzako, anaweza akawa bosi wako, anaweza akawa dereva mwenzako barabarani.